Bwana siku zote wahenga huwaga anapenda kusema bwana, kila penye zuri hapakosi kasoro, au sio bana? Kila penye zuri lazima paonekane kwamba panapondwa na vitu hivyo, au ule mti wenye matunda ukosi kupigwa mawe. So ndo kitu ambacho kimeweza kutokea this time around kwa moja kati ya artist ambaye of course kwenye game ya industry hapa Bongo Flava kutokea hapa 255 Tanzania amekuwa akiwakilisha vyema zaidi na kufanya mziki wake bwana unazidi kukua katika level ya hali ya juu sana kila siku, kutokana na hali ya ubunifu mkubwa ambao anakuwa anauweka, lakini pia namna ambavyo amekuwa kidank na mziki wake, yani kwamba amekuwa akienda vile vile ambavyo game inakuwa inataka, amekuwa akiupindua mziki wake katika level ya hali ya juu, na hii pia inamtengenezea mazingira bora zaidi ya mziki wake kuzidi ku elevate na kuendelea kukubaliwa na idadi ya watu kila siku. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea na hili ambalo of course limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na wengi hawakutarajia na kutegemea kwamba ni moja kati ya issue ambayo of course ingeweza kupata headline kiasi hichi kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba Zuchu tokea miezi kama ya 11 hivi 10 alikuwa ana announce sana kwamba kuna album ambayo anataka kuiachia ambayo of course itakwenda kufunga mwaka, itaenda kufanya vizuri sana na maandalizi yake kwa asilimia kubwa sana yameweza kukamilika. Nakumbuka kwamba kwenye album hii bwana moja kati ya maproducer ambaye anaitwa Eskiz hajaweza kuhusika kwenye project hata moja, lakini watu wake ambao of course wamekuwa wakifanya kazi katika Pluto, nikimzungumzia mtu kama Troni LG, wameweza kuonekana wakihusika direct katika project mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya Zuchu na zimekuwa ni hit kwa asilimia kubwa sana. Lakini kitu ambacho kimekuwa ni cha utofauti sana ni kutokana na ujumbe ambao Zuchu ameweza kureceive siku leo baada ya kuweza kuannounce siku ambayo itakuwa ni ya party kuweza kusikiliza album hii ambayo yeye akainame kama ni album party, ambayo of course itakwenda kufanyika siku ya tarehe 21 Disemba hii 2024 kipande cha Kunduchi pale au Sobana, ambako hapo bwana watu wataweza kusikiliza ngoma zote ambazo ameweza kuzifanya, lakini pia wataweza kupata ladha ya mziki wake haswa ambao of course ameweza kufanya, na ni eneo ambalo linaitwa Kunduchi Wet and Wild Water Park au sio Fest. Ni moja kati ya eneo ambalo of course itaenda kusikilizwa ngoma hii, na of course dress code of the night aliweza kuitangaza itakuwa ni yellow and pink, yani kwamba pink for the girls, lakini pia yellow for the men. Lakini sometimes kuna wanaume ambao of course wanapenda kuvaa pink, so hawezi kuzuiliwa, ni namna yeye mwenyewe atakavyoweza kujistylish na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho kimeleta mjadala mkubwa kwenye hii issue ni baada ya ujumbe wa Mange Kimambi ambao ameweza kuzungumza, ambao of course umeweza kuzua taharuki kubwa sana kwa upande wa Zuchu na pia umeweza kumkatisha fulani hivi moto fulani hivi. Kumbuka kwamba maneno sometimes yanakuwa yanaumiza sana pindi ambapo umewekeza nguvu yako kubwa katika kitu fulani ambacho unakuwa unakifanya, lakini unaanza kupokea message ambazo zinakuwa zinaku undermine kwa namna moja nyingine. Baada ya Mange Kimambi kuweza kudai kwamba album ya Zuchu of course sio kali hata kidogo, ni kwamba tu kuna namna fulani wanakuwa wanambeba na vitu kama hivyo, ndio maana anampa ukubwa ule kuweza kumuita queen na vitu kama hivyo, lakini kiuhalisia ni kwamba bado hajafika level hizo kubwa kiasi hicho, kwa sababu tumeweza kuona album ya mtu kama Marioo imeweza kuachiwa, album ya mtu kama vile Rayvanny imeweza kuachiwa, ambazo of course ni album zinaonekana ni kubwa sana na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana na inazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na of course imeweza kumkata kwa asilimia kubwa sana Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu aliweza kuinvest kubwa sana kuanzia kwenye ku create ngoma yenyewe, lyrics na vitu kama hivyo, kuweza kuingia kwenye beat, kuweza kuwekeza muda na akili kuhakikisha kwamba album ambayo inakuja basi inapokelewa katika level ya hali ya juu na inaweza kuwa na massive success kwa asilimia kubwa sana. Lakini at the end of the day imekuwa ni album fulani hivi ambayo of course watu wengi wanazidi kuvibe kutokana na aina ya ngoma ambazo ameweza kuzitoa. Kwa mfano ngoma ambayo ameweza kufanya na Diamond Platnumz inaitwa Wale Wale imeweza kupokelewa katika level ya hali juu sana, lakini pia Nimechoka ambayo of course ni ngoma ambayo pia iliweza kupokelewa katika hali ya juu sana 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 mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau ku comment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambapo tunakuwa tuna upload our new video.